Mambo vipi? Mimi naitwa Kirigo 24 Mwamba Magharibi, mwisho wa leli. Bwana, leo nakuletea stori zote za yule dada ambaye ameshiriki kwenye zile tuzo za msichana mwenye mvuto hapa wilayani Sengerema. So bwana, mambo vipi?
Poa, mambo ko poa.
Uko poa? Niambie kwanza, ulijisikiaje ile tuzo kwanza, unasikia unaona kwamba umechaguliwa kwenye kuwania ile tuzo ya binti mwenye mvuto hapa wilayani Sengerema?
Nijisikia poa na hawakukosea kama unavyoniona.
Au sio? Nakubali. Hebu niambie sasa, ni kipi ambacho unahisi kwamba wamekiona kwako na wakaamua kukuweka kwenye zile tuzo?
Nadhani kufikia mpaka wamenichagua kuniweka kwenye hiyo tuzo, nadhani mimi ni wa tofauti na wengine. Kwa hiyo mimi ni mimi na mwingine ni mwingine, kwa hiyo kila mtu na jinsi anavyoonekana. Kwa hiyo kwa mimi ninavyoonekana ndio maana nimeweza kuchaguliwa kuwa msichana mwenye muonekano au mwenye mvuto.
Hebu niambie sasa, kwa ambao unashindana nao, wewe ni nani ambaye anakutisha sana unaona huyu kwa mvuto wake bana hapa siwezi kutoboa?
Sema na ukweli hakuna, hayupo.
Hayupo.
Yaani tofauti, yani nisiposhinda mimi labda kutakuwa kuna ujumu tu wameufanya, lakini kwa hao wote nawaona, sijaona.
Hamna. Hivi baada ya kuwa umechaguliwa sasa kwa kwamba utakuwa unawania hizo tuzo, comment zilikuwaje kwa mtaani? Kuna watu ambao walikusupport sasa bana fresh tumekubless bana kashinde kachukue tuzo, au kuna watu ambao wamekuponda?
Kwa aliyeniponda hakuna hata mmoja, ila kila ninayekutana naye anasema yani mimi lazima nishinde na ushindi uko kwangu. Lakini kwa kusema eti kwamba wameniponda, wengi wanafurahi mimi kuwa kwenye hiyo tuzo. Kwa hiyo hakuna aliyeponda wala hapana.
Hebu tupe siri ya mafanikio yako sasa. Nini siri ya urembo wako?
Sina urembo wangu mi navaa tu napendeza basi, wala sijiclean. Nadhani ukiniona juu mpaka chini nadhani rangi yangu ni moja. Nadhani yes.
Au sio?
Mi natural.
Ushawahi kushiriki labda kwenye matuzo tuzo ya Mamisi Bora nini na nini?
No, sijai kushiriki.
Hii ndio mara yako ya kwanza unawania tuzo.
Yes.
Mfano ikatokea ukaipata tuzo, wewe utaipeleka wapi?
Nadhani nitaipeleka nyumbani kwetu, maana sina pa kuipeleka. Nitaipeleka, nadhani itakuwa ni kumbukumbu tu kwamba mwaka fulani nishawahi kugombea kwenye shindano la binti mwenye mvuto. Kwa hiyo huo ndio kwa ushindi wangu.
Au sio? Hebu niambie wewe, ni ndoto yako ni kuwa nani?
Ndoto yangu siwezi kusema saizi. Nitaisema tu nitakapokuwa tayari kuisema nataka niwe nani.
Ila mpaka sasa hivi ushafikia nusu hata ya malengo yako ili kwa ajili ya kufikia ndoto yako.
Yes.
Kuna vitu ambavyo umefanya, si ndio?
Ndio.
Okay, poa, sisi tunakubase sana. Hebu tuambie kwamba hiyo siku tarehe 25 nini ambacho utakifanya kikubwa sana kwa ajili ya kuaminisha mashabiki wako kwamba mtu aliyempigia kura kwa ajili ya kushinda ile tuzo ya binti mwenye mvuto hapa wilayani hawajakosea.
Mimi kwanza ninachoomba waendelee kunipigia kura ili nishinde, niwe mshindi. And kingine wasitegemea ni vitu vizuri tu kutoka kwangu, lakini yani tuendelee tu kusapotiana. Nadhani hivyo.
Okay, asante sana. Bwana, nadhani umesikia maneno yake. Huyo ni mshiriki kwenye ile kategori ya binti mwenye mvuto hapa wilayani Sengerema. Bwana, mimi naitwa Kirigo 24 Mambo Magharibi. Unaweza kutazama YouTube ukaandika Ngoko TV ukaisubscribe channel yetu, afu tukienda sambamba. Nakubali sana wanangu.